Mheshimiwa Spika, maombi ya fedha kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/2024 Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaomba kutengewa jumla ya shilingi bilioni 119 na milioni 17,998,000 katika fungu 44. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 75 milioni 451 laki 494 ni matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 63 na milioni 86 267 ni mishahara na shilingi bilioni 12 365 227 elfu ni matumizi mengineyo. Aidha, shilingi bilioni 43 milioni 506 laki 504 elfu zinaombwa kwa ajili ya matumizi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 30 milioni 346 laki 819 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 13 milioni 219 685 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha kwa maneno yafuatayo. Nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania wote kwa kuendelea kutuunga mkono katika jitihada za kuendeleza sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara. Tutaendeleza jitihada za kujenga na kuimarisha misingi thabiti ya uchumi kwa kuvutia wawekezaji na ujenzi wa viwanda kama ilivyobainishwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Kwa wafanyabiashara wetu, fursa za ndani na nje ya nchi yetu zimefunguliwa na mwanadiplomasia namba moja wa taifa letu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jukumu letu kuzienzi na kuzilinda jitihada hizi. Uadilifu wetu ni muhimu sana kuhakikisha tunayashikilia masoko haya na kuyahudumia kwa manufaa yetu sote na uchumi wa taifa letu. Ikumbukwe kwamba mfanyabiashara mmoja asiye mwadilifu anaweza kuharibu jina la nchi nzima na kuharibu fursa za masoko yetu yanayotafutwa kwa nguvu kubwa nje ya taifa letu. Hii haikubaliki na itatafsiriwa kama uhujumu wa uchumi wa nchi yetu. Kwa wenye viwanda, tuendelee kuzalisha bidhaa kulingana na uhitaji wa soko na kwa viwango vya kimataifa ili tunufaike na masoko yote ya kikanda na dunia kwa ujumla. Kwa wawekezaji wetu kwa ujumla, mazingira ya uwekezaji ni salama sana chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ongezeni mitaji kwenye miradi mliowekeza nasi na leteni miradi mingine mipya ili tuihudumie Afrika na dunia kwa ujumla kutoka Tanzania. Tupo tayari na wakati ni sasa. Kwa watumishi wenzangu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tutaendelea kuacha milango yetu wazi wakati wote ili kusikiliza na kupokea maoni ya wawekezaji na wafanyabiashara juu ya namna ya kufanya maboresho zaidi katika sheria, sera na miongozo yetu ili kupunguza vikwazo na kuendelea kuweka mazingira wezeshi na yanayotabirika kwa uwekezaji na ufanyaji biashara nchini.